Makampuni na taasisi mbalimbali zinazofanya biashara na huduma nyingine visiwani Zanzibar zimetakiwa kujenga utamaduni na kulipia kodi stahiki kwa biashara wanazozifanya na kuunga mkono jitihada za serikali katika kutii na kufuata sheria ili kuhakikisha wanachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi. Ni katika uzinduzi wa kampeni ya uwekezaji wazalendo wanaotoa huduma za kemikali za sabuni zinazotumika na kusafishia mabwawa na thamani mbalimbali sambamba na kuvitakasa mikono iliyopo Michenzani Zanzibar, ambayo inakusudia kutoa huduma kwa watu wasiojiweza na makundi maalum. Akifungua ofisi mpya ya kampuni hiyo, afisa mwandamizi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Ahmada Sufian Ali anasema ni vyema taasisi hizo zitakazotoa sehemu ya faida wanazozipata kusaidia shughuli za kijamii na kulipa kodi ili kuondosha usumbufu kwao na taasisi za serikali.
Ni kuendelea kuimarisha maslahi ya wafanyakazi wenu, lakini jambo jingine muhimu kubwa ambalo hilo mnalifanya, lakini muendelee kulifanya hilo kikamilifu na ipasavyo, kulipa kodi. Msipolipa kodi mnatafuta ugomvi na serikali. Na hii kulipa kodi muhimu sasa kwamba ni wajibu wa kampuni, kwa sababu kodi zenu hizi ndio ambazo zinaendesha nchi na zinaleta maslahi kwa wote.
Akitaja baadhi ya malengo ya kusaidia jamii, meneja wa kampuni ya Allchem Limited Seif Omar Seif anasema pamoja na kufanya biashara ya kutoa huduma kwa dawa za usafi na vifaa vingine kwa majengo, taasisi na mahoteli ya kijamii, bali pia wanatumia bidhaa zao kwa kusaidia wazee, mayatima na wanaoishi mazingira magumu katika maeneo mbalimbali kama kutoa sabuni na vitakasa mikono.
Ya kijamii, kwamba dhima kuu ya kuwepo hapa ni kufungua ofisi yetu mpya, lakini pia alitutaka na amenitaka nitekeleze masuala ya kijamii. Kwa mfano, tukiongelea masuala ya kijamii yapo mengi, lakini sasa hivi tuna masuala, tuna magonjwa. Kwa hiyo vile vile hatutakaa mbali mbali kwamba tumefungua huduma, tumezidi kuisogeza karibu. Tuna masuala ya kijamii ambayo tunatakiwa tuyatekeleze, ambayo ni wajibu pia, si lazima serikali, lakini hata sisi taasisi ama kampuni ambazo ni za private, hata zile taasisi ambazo si za private zinatutakia au serikali inatupendezekea tukiwa tunafanya na kutoa misaada. Namaanisha kwa mfano tukitoka hapa baada ya kufungua kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, basi tuwakutanishe na wale vijana wetu ambayo pia wanahitaji msaada kutoka kwetu. Mathalan kutembelea taasisi ambazo ni za kulelea mayatima, kutembelea taasisi za wazee, lakini vile vile tutatembelea masuala ya hospitali ili zile huduma zetu, ubora wetu, na wao vile vile wanufaike nao. Hili litakuwa ni swala kubwa, na ndio maana tukaona basi tutoke sehemu moja kuja sehemu nyingine. Lakini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine haimaanishi kwamba tunahitaji sisi tu tujikumbazie. Tunachohitaji manufaa ya wote, manufaa ya pamoja. Hatujatenga masupplier, lakini vile vile hatujatenga washiriki wetu ambao wanatusupport. Tukaona ni vyema zaidi kuhusiana na kushirikiana na wenzetu taasisi hizo ambazo tumezitaja.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria hapa wakati wa uzinduzi huo wamepongeza uamuzi huo wa kuweka ofisi inayofikika kwa urahisi, na wengine wakishauri kampuni kutawanya ofisi zao maeneo ya vijijini ili waliko huko wafaidike na huduma zao.
Pongezi nyingi sana kwa ofisi ya Allchem Company kwa yote ambao wameyafanya na wanatakaoenda kuyafanya. Kubwa zaidi sisi tunawashukuru na kuwapa pongezi nyingi sana.
Pongezi nyingi kwa kampani ya Allchem kwa utendaji wenu na usubutu wenu na kukua kwenu mpaka hapo mlipofikia.
Mkakati wa sasa wa kusaidia watu mbalimbali wenye mahitaji maalum ili nao wafaidike na huduma hizo bila kuchangia chochote. Mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwanakombo Hamadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.